Baadhi ya makanisa yametoa ripoti ya mapato yao ya mwaka 2015. Kanisa la Christ is the Answer Ministries CITAM lilipata takriban shilingi bilioni 1 kupitia mafungu ya kumi, sadaka mbalimbali pamoja na miradi mingine ya kanisa. Aidha, kanisa la Nairobi Chapel lilipata shilingi milioni 440 huku kanisa la Mavuno likivuna shilingi milioni 290 mwaka huo. Takwimu za kifedha za kanisa la Kianglikana la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi zinaonyesha kuwa kanisa hilo lilipokea shilingi milioni 190 mwaka uliopita, huku kanisa la Nairobi Baptist likipata shilingi milioni 90. Tulitaka kuzungumza na baadhi ya viongozi wa makanisa haya, lakini walikataa kusema nasi, huku tukipewa miadi na sita wakidai kuwa wanaopaswa kuzungumzia masuala ya fedha hawakuwepo. Hata hivyo, Wakenya walikuwa na maoni tofauti kuhusu swala hili.
Kanisa iwe straightforward kwa ile mapato napata, ikiwa ni kwa waumini it's okay, ikiwa ni mambo jingine hiyo tuwezi ongea sana.
Kwa watu wengine inaweza kuwa kama biashara, kwa sababu kufata hizo pesa wajulishe zilitumika hivi, hiyo ikikosekana ndio unaona watu wanachukua kama hii ni business.
Ni yaki ni kwamba suala la fedha limezua sakata mbalimbali katika baadhi ya madhehebu, huku waumini wakitapeliwa kwa kuhadaiwa wapande mbegu. Hata hivyo, makanisa mengi yanajaribu kuonesha uwajibikaji wa matumizi ya pesa kama yalivyoagizwa na mwanasheria mkuu Githu Muigai mwaka jana. Kutoa ni moyo, usiambe ni utajiri. Lakini je, ni kila kutoa kunakoafiki mafundisho ya neno la Mungu? Amua mwenyewe. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.